Karibu ndugu mtazamaji wa MBC TV, nikukaribishe katika habari ya leo. Mimi ni wako Wilson Mwonga ama niite Aba Swizo, nikiripoti katika izani mwako ya Kiswahili ya MBC Baraka. Habari yako ya leo ni kulingana na hali ya wasiwasi inayotanda kati ya miji miwili ya Uvira pamoja na Baraka. Mgomo baridi ulioanza tangia jana tariki 3 za mwezi wa 9 hadi leo tariki 4 za mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Mgomo huo uliendelea na katika miji hiyo miwili hadi mpaka sasa hakuna shughuli yoyote inayoendelea. Kutoka katikati mwa mji wa Baraka, Patrick Simwanuke hana mengi ya kutujuza.
Ndiyo mtazamaji, tuko ndani ya mji wa Baraka ambapo unaona ukimya unazidi kutanda, na hiyo ni kutokana na mwito uliotolewa na mashirika ya kiraia kukaa siku bila kazi. Hayo ni kufuatana vuguvugu ambayo inazidi kutanda kuanzia pale Uvira na hapa mjini Baraka. Hiyo ni kutokana na General ambaye anaitwa Gasiro kuwasili nafasi kama na hile, na hivyo kukataliwa na jeshi la kizalendo pamoja na mashirika ya kiraia.
Kwenye habari hiyo hiyo, ndugu mtazamaji wa MBC, Abea Jojo Ngonda, kiongozi wa shirika la rahia mjini Baraka, amezungumzia kabisa mapana kuhusiana na jambo la mgomo baridi wa leo. Basi tumsikilize, anatuambia yafuatayo.
Na shabaha ya sisi kama wakuu viongozi wa mashirika za kiraia kuitisha mgomo baridi wa watu kuikaa kwenye manyumba na kutokufanya kazi ni kufatana na kushindikiza serikali yetu ya Kongo ya Kinshasa, ambapo imetuma kamanda wa kijeshi ambapo anaitwa Olivier Gatasi. Yeye ambapo walituma Bukavu inaanguka. Yeye ni mojawapo wa askari majeshi ambapo wanakuwa wanakimbia kwenye mstari wa vita na kuondoa vikosi vyote. Kwa hiyo tena wamemleta katika jiji letu la Uvira, na tukiona Uvira tunaona Baraka. Kwa hiyo ndo sisi kama mashirika za kiraia tumesema kwamba nyeti hatuwezi itika tena ule Olivier Gatasi arudie katika jiji letu la Uvira au Baraka. Ya pili napenda niwaambie hivi wanawatangazaji, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanajiuliza labda ni juu ya hali yake ya kuwa na hali ya kitusi, ndio maana sisi kama wakuu viongozi wa shirika za kiraia tunamkataa. Hatumkatai juu ya hali ya morfoloji yake, hatumkatai juu ya hali ya kuwa ya kabila wake, ni Mkongomani na anatumikia nchi ya Kongo, lakini hatumtaki katika Kivu yetu kwa sababu ni threat, kwa sababu ni jeshi ambapo hafai kuwa katika jeshi kwa siku hizi katika eneo letu ambapo sisi kama raia tunakuwa tunapata amani kidogo kidogo. Ujumbe ni kuambia raia wote kwamba tunawashukuru kwa yote, na ya pili, komba yetu iko continuel, haitaishia leo na siku mbili tatu, najua tutaambia watu namna gani tutajiendesha, ila kwa leo tunawaambia kwamba tunawashukuru na tutaendelea hadi wakati Olivier Gatasi watamtosha na serikali ya Kinshasa. Hatumkatai, ni Mkongomani, hatumkatai juu ya sura yake na hatumkatai juu ya kuwa kwamba ni juu ya ukabila. Tunamkataa kwa sababu ni threat, ni mtu ambapo alipana jiji la Bukavu pasipo kupigana na kuondoka hivyo hivyo na kuachia maadui wale ambapo wanatingizika kiakili wa Corneille Nangaa na Joseph Kabila na wengine maeneo yetu ambapo serikali ingepashwa kuikaa.
Kwenye habari hiyo hiyo tena, ndugu mtazamaji wa MBC TV, raia wa tarafa la Fizi na Uvira wamekwenda kulaumu vikali kabisa kitendo cha serikali ya Kongo kumleta Jemedari Olivier Gasika kuja kuongoza tena wanajeshi hapo mjini Uvira. Wamama na wababa wamekwenda kulaumu sana swala hili na kusema eti ya kuwa serikali yao haijawafanyia kitu ambacho ni chema sana. Watu wengine wamelalama katika maiki ya MBC Studio.
Kwa siku ya leo kabisa nina furaha kwa hii kuona gisi tuko na hii kipindi ya kusema leo tukuchuruza kuhusu juu ya ile shetani yenye tunatiliwa pale Uvira. Kama vile mie vice president nasema ile shetani yenye kwa Uvira itutokee. Ndio maana tunaandamana na kufanya maandamano ya mgomo baridi kupitia ule mtu mwenye kwa pale Uvira. Na kama sie watu ya Baraka ilionekana na sie tufanye vile zone ya Fizi kupitia ile kitu, na sie tunaitia kabisa na tunaizingatia kuhusu juu ile neno yenye ilitokea pale Uvira. Na sisi tunaweza penda ule mtu atoke tu aende, juu atuachie uhuru tutumike makazi zetu. Kwa ujumbe wangu ni kusema hivi, Batu ya tarafa ya Fizi tukue kimoja, tupendane na tukue kimoja, tusikue ngambo na ngambo, tusiuzishe nchi, tusipoteze nchi. Naweza sema tukue kimoja kupitia nchi yetu ya Kongo.
Asante ndugu mtazamaji wa MBS TV kwa sababu ulikuwa pamoja na sisi tangia tulivyoanza kipindi chetu kuanzia mwanzo hadi sasa hivi. Mimi ni wako Wilson Monga ama niite Abbas Wizo. Tukutane katika vipindi vingine tena. Ni kuambia usisahau kulike na kusubscribe katika channel yetu hii ya MBC. Asante na bye.